What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I'm here in Butere. We are working on a beautiful project here. It is one of the amazing projects that we are doing on this side of the world. It's a massive one. We have been working here. So the work is still in progress. We are even planning to do the tiling. It will be coming very soon. That is our house, our 3-bedroom house. That's what I need. I want to update you. We have also built here a small house. Ule mtu atakuwa anakaa hapa, tumemtengenezea room yake hapa, atakuwa anaitumia. Just like a small one. I think we'll be installing the doors today. Akuje mambo yake itakuwa sawa sawa, and then we will be doing some good changes here. Expect the best. I want to give you a tour of this house, but before that we also have another aka house back there. Nataka pia niende niwapatie, but our house is amazing. It is on Sunday on this side, and as it's a norm in Kenya, lazima tukue na kanisa zetu zile zenye watu wanatumia. So mkisikia hiyo PA si kwa ubaya. So on this side we are building, someone is calling me here, but tangoja kidogo. Najua some of you, by the way, you always fume ukipiga simu na nisishike. It's like huwa watu waelewi, pia mimi naweza kuwa busy kidogo sometimes. So this is, we are also doing here a small house. This house we have an idea that katakuwa kanaenda juu, katakuwa kaenda chini na juu. That is why you will see this setting. Let me just give you like a small tour, niwaonyeshe. Kuja hapa ndio haka kanaingia. We have this space here, and then we have like a bedroom ka suite, and then laundry itakuwa hapa. Mambo ya hiyo ni itakuwa imeisha hivyo. It's just like a small house. You will be seeing the progress. Alafu muone haka pia kanaenda kuwa kamoto sana. For our house leo nitaingilia nyuma. We are doing tiling and the journey here is just amazing. Solar ndio hiyo imekuwa installed. Watu wa Kenya Power wanasumbuanga watu kichwa sana because you even pay, wanataka wachukue mwaka ndio kuja kuwekea. So client decided aweke solar kwanza. So we have this space, this is our back door. Wacha nikuje huku niwaonyeshe hii nyumba from front. Sijataka kuanza kurudi huko because of PA system around. Wacha nikuje niwaonyeshe, let me show you. So this is our veranda. Itakuwa inawekwa tiles pia, but we have done gypsum already. Mataa zishakuwa connected, as you can see. Very amazing. We have our door here. Ingawaje inaweza lock, ni ile automatic, but it's a nice door as you can see. Ndio hiyo hapo. Then we have our sitting room. Ndio hiyo, vitu bado ziko disorganized, and that is a process of construction. Ikishaisha cleaning, ikishafanyika, that is when someone can see kila kitu vizuri. But look at our house, the ceiling is there, very amazing. Look at that ceiling. Chandelier already fitted, as you can see. Look, this sitting room is just amazing, eh? Very spacious. As I always push each and every time we are doing your house, that it's better we give you big windows, nice sitting room. Look at this, and then look at the ceiling. We did it already, eh? And then we turn on this side tuko na dining room. This is our dining room, a very nice one. Tuko na big window there and also another window here. And then we come here. This is our kitchen, pia itakuwa inatengenezwa. Oh, sijaonyesha ceiling ya, this is the ceiling for our sitting room. Ndio hiyo hapo, inakuwa sambamba, imeingia vizuri our gypsum. And then here, this is our kitchen. Our kitchen will have an aisle, alafu imetengenezwa hapo tamu zaidi. Look, ndio hiyo ceiling yake, taa yake maridadi sana. That is the choice of our client. Alafu tunakuja hapa, as you can see, very amazing. Kuna tu little touch ups zitakuwa zinafanyika. For example, hii mlango unaona ni fupi, so lazima tutengeneze mambo yake hapo juu. And then the back porch.
So our kitchen will be having an aisle here. Tutakuwa na an aisle, alafu tupange hizo vitu zingine sambamba. Though I was of the idea that we do it with boards, but I will be talking to my client to know the exact thing that we'll be doing so that once we are done, sisi wote tunakuwa kwa makubaliano. Tuko na pantry hapa, by the way. Tuko na our pantry, it's here, very amazing as you can see. Ndio hiyo hapo. And then I will come here, a corridor here. Of course, sitting room unaweza ingilia pale ama utokee hapa. Ndio hiyo. Ndio hiyo mambo imeingia. Kwa hiyo niwaonyeshe, nimeona kuna nini hapa ishakuja, mataa ziko hapo. Ukiangalia ndio hizo zinatokea vizuri. Sasa mambo ndio hiyo. Hiyo ni solar tu waliweka for testing purposes. And its system here. And then here we have our corridor. Tiles hazijawekwa, but we are in process. Fundi bado wako hapa wanaendelea kuweka. And then I come here, nakuja hapa. This is our master bedroom. Look at that master, very amazing. Taa ndio hiyo imeshakuwa fitted already. Gypsum iliisha, iko sambamba. And then this is the washroom, iko hapa pia. Pia taa yake ishawekwa, ndio hiyo ukiangalia vizuri. This finishing is going to be one of the top notch finishings that we have done. Ukianza kuangalia mataa, by the way, the time you go in any house na unaanza kuona mataa kama hizo, anza kujua hiyo finishing inaenda kuwa kali. And that is why we are here to ensure that we give our client the best. Sawa sawa. Then we have a corridor here. Of course, the washroom is here. Hii nafikiria walikuwa wanaweka jana jioni. Ndio hiyo mambo imeingia vizuri, taa imeshaingia sambamba. And then we have this room here. Pia this is our bedroom. Iko na, it's holding some of our nini. Tutakuwa tunafanya hizo fitting vizuri. Just expect the best. Mimi hii nyumba ikiisha, kila mtu ataamini kweli tunachapa kazi. Sawa sawa. We have another bedroom here. Hiyo sijawaonyesha. This one here. Unaona taa yake naye maridadi sana. Our client has really tried. Kwa sababu hii mambo mnaona si mchezo. Sawa sawa. And then looking at this house, it gives you a picture of what we always push each and every time. Ukiangalia vizuri hivi utaona sitting room tumepea client spacious one. Then iko na dining pale which will still support the sitting room. And I tell you, hii client atapenda. Nipeni tu muda, just give me some little, little more time. You will be seeing wonders very soon, because one tiling, I'm being told, I think by we Mkuli, hapa ndani tiles tunamaliza lini?
Ndani siku 2, 2 days.
Huyu ni mzee wetu wa tiles. Eh?
Tena siku 2, siku 3 ya jikoni.
Oh, siku mbili tatu juu ya jikoni.
Siku 2 ya kumalizia skirting, alafu jikoni siku ya tatu tukitoka.
Aha. Ah. Kwanza salimia watu hapa.
Pamoja na huko.
Hebu songa hapa usalimie watu. Unajua wewe ndio fundi wetu wa tiles.
Yeah.
Aha.
Nawasalimia sana, nawashukuru. Nawakaribisha kwa kazi yetu.
Asante. So ni mzee wetu, yeye ndiye anatufanyanga kazi ya tiles. Ako hapa kuhakikisha yeye ndiye aliweka Meru all these sites. He is always in charge. I told you that we have specialization in my company. So anatuambia in the next 2, 3, 4 days tutakuwa tumemalizana na ndani. Na ndani ikiisha tu hivi, skimming itakuwa ninaleta mzee wetu wa skimming naye afanye kazi yake. Akishamaliza na yeye akikuja akimaliza 1 week, this house will have really changed. So just sit back, relax. We are here ensuring that we deliver the best as we always do. Our client has given us opportunity to work on this amazing project and we will be delivering. Ukiangalia pale nje tuko na ka small house tunafanya. Just expect the best. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.